Kwa jina naitwa Wile Moses Kulola. Ni mtoto wa tatu kwa mzee Kulola. Bwana asifiwe. Huwa sifurahi sana kumuita marehemu kwa sababu najua yuko hai eti, kwa sababu kazi zake zinaishi. Bwana asifiwe. Leo ni siku tofauti katika baadhi ya siku nilizowahi kuziona. Bwana asifiwe. Nisiwe na maneno mengi kwa sababu jana nilisema kuna surprise. Surprise ya leo ni ya tofauti kidogo. Bwana asifiwe. Kama nilivyowahi kujitambulisha wakati mimi ni mwenyekiti wa taasisi ya Bishop Moses Kulola iliyoanzishwa na mzee kabla, wakati anajiandaa, manake alijua anaondoka mwaka 2012 tukaisajili. Bwana asifiwe. Tukaisajili taasisi hiyo kwa ajili ya kutunza kumbukumbu ya kazi zake zote. Kwa hiyo ukihitaji kazi ya mzee nipigie simu wakati wote utaipata. Lakini pia niwaambie tu, yawezekana hatujakufikia kukusanya taarifa yoyote. Bwana asifiwe. Kupitia kikao hiki tuletee, yawezekana kwa mkutano wote ule Bwana alitenda jambo ambalo lingeweza kuwa msaada kwa watu wengine. Unajua kuna ushuhuda, kuna ushahidi. Bwana asifiwe. Ushuhuda unaponya. Na kuna shahidi mwema na kuna shahidi mwovu. Shahidi mwema ni yule anayekutoa kwenye hatia, anakuweka kwenye sehemu salama. Shahidi mbovu ni yule anayekutoa, anayekudidimiza, unafungwa maisha. Mimi ni shahidi mwema niliyowaletea habari sahihi. Bwana asifiwe. Amen. Sasa leo nina surprise kidogo. Tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka huu, nadhani mnakumbuka niliwahi kueleza mwezi wa 5 tutakuwa na kumbukumbu ya mzee. Katika moja ya mambo ambayo niliachiwa mambo 17 na mzee ya kuyafanya na mengine ya kuweka tiki kila inapotokea. Kati ya yale maneno au maagizo 9 yameshatokea tayari, likiwepo hili la mgawanyiko. Bwana asifiwe. Bado upande wa pili wataendelea kugawanyika. Hii mtakuja kuniambia. Bwana asifiwe sana. Mpaka utimilifu wa utii. Sasa katika siku hiyo tuliamua kutoa certificate. Ukienda chuo kikuu huwezi kuwa unatembea umeandikwa hapa chuo kikuu, si ndio? Ila utakuwa certified kwa kitu chochote cha kuthibitisha umemaliza degree au diploma. Itakao kutani kuthibitisha kwamba huyu aliyesimama ni mwanafilosofia au ni msatifia au namna gani, si ndio? Sasa taasisi tulipokaa na mama kama mmoja wa wadhamini, tukakubaliana kupitisha watu 9 ambao tuliwapa vyeti vya kuwatambua. Ilikuwa awepo mzee Mwaisabila, lakini bahati mbaya hakuwepo. Sasa leo tungelimpatia, lakini ameomba niende Mbeya kumpelekea. Bwana asifiwe sana. Sasa yawezekana mkasema mbona fulani hajatajwa? Bado tunaendelea. Sasa leo tunao watu wawili tunaokwenda kuwa certified mbele yenu. Bwana asifiwe. Hatupendelei kwa sababu si kujikwaza, lengo ni kumtunuku mtu. Hii inaitwa nishani ya Moses Kulola. Bwana asifiwe. Mwezi wa pili pale Dodoma tunakwenda kufanya mambo makubwa sana sana sana. Kwa muda tu nianze, naomba mniruhusu nimuite sasa hivi anaitwa Nuhu, wengine wanamuita Rabi Mzee Mgunda. Labda niwaambie kidogo kwa nini tumempa Mzee Mgunda. Mzee Mgunda alikuwa yuko tayari yeye ambebe hata mzee mgongoni akahubiri. Alikuwa tayari kutoa hata mali zake, hata lale njaa, lakini mzee afike anakotaka kwenda. Alikuwa tayari kufanya chochote. Tuliwahi kwenda naye Israeli, alikuwa tayari kumbeba mzee mgongoni ili apande akafike pale ambapo anahitaji kufika. Bwana asifiwe. Naisoma certificate hii mbele yenu. Bwana asifiwe. The Bishop Moses Kulola Foundation, makao makuu Chanika, Dar es Salaam. Nishani ya Moses Kulola. Bwana asifiwe. Hii ni kuthibitisha kwamba ndugu mchungaji Dr. Alexander Isai Mgunda Umetunukiwa hati maalum ya kutambua uaminifu wako, uadilifu na uchamungu wako pamoja na ushirikiano wako mkubwa kwa mwinjilisti Askofu Dr. Moses Kulola wakati wote wa uhai wake hata sasa. Pamoja na kwamba mzee hayupo, hatukuwahi kusikia amenena lolote baya dhidi ya mzee Kulola. Si kwamba tulikuwa tunachunguza, bali watu wanaleta taarifa. Kwa heshima, taasisi ya The Bishop Moses Kulola Foundation inakupa hongera sana. Endelea mbele katika kumtumikia Mungu. Imetolewa nami, mimi ndio mwenyekiti wa bodi Wile Moses Kulola. Bwana asifiwe. Naomba kwa idhini yenu nimkabidhi sasa hati hii mzee, alafu nadhani muonekano wa hati ni kama huu. Kwa ndani una picha ya mzee Kulola. Bwana asifiwe. Kwa ndani kabisa utaiona picha ya Moses Kulola, naye ataiweka popote pale atakapoona inafaa. Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen. Wa baadaye labda viongozi ili tumalizie na mtu mwingine eti. Amen. Amen.
Hongera. Hongera sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninaye mtu wa pili. Bwana asifiwe. Mko tayari? Nimuite mbele yenu Askofu Paul Busungu Maluki. Jamani, mbona mnaonekana mna wivu hata makofi na vigelegele? Bwana asifiwe sana. Kabla hata mimi sijamfahamu ni Askofu Busungu, nilikuwa nikimsikia baba ananiambia kabla, kuna ndugu yuko Kahama. Wakati mwingine anakuja, mimi niko kazini, nilikuwa mwajiriwa zamani. Lakini baba alipotaka kutwaliwa, moja ya majina aliyoniachia Askofu Paul Busungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sifa nyingine kuu ambayo imeendeleza katika ile ni kwamba Askofu Busungu toka baba ametwaliwa, haziwezi kupita siku mbili hajampigia simu Mama Kulola. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine anasafiri usiku kwenda Mwanza. Amekuwa akitoa zaidi ya fungu la 10 kwa mama yetu kuhakikisha hakosi chochote nyumbani. Nasema haya kutoka moyoni mpaka machozi yanatoka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hatukuona shida kumwita Busungu, ni zaidi ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Hati hii inaweza ikaonekana haina thamani, lakini matendo yake makuu yana thamani kubwa sana. Wapo wengi, mpo wengi mliotenda haya, lakini kila mtu kwa kiwango chake. Niwaombe tu, hata msipotutendea mema sisi, lakini mama mkumbuke. Bwana awabariki sana. Karibu mzee. Ninao furaha kutamkia kwamba taasisi ya The Bishop Moses Kulola inakutunukia hati maalum ya kutambua uaminifu wako, uadilifu wakati wote wa uhai wa mzee Kulola na hata baada ya uhai wake, na zaidi umekuwa sehemu ya matunzo ya maisha ya mjane Dr. Elizabeth Moses Kulola. Hii ni sifa nyingine tofauti sana. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumeongea na uongozi, watakabidhiwa tuzo kama hizi katika mkutano mkuu mwezi wa pili Dodoma. Yawezekana ukawa wewe, sijui. Bwana asifiwe sana. Lakini jingine kwamba msikose Dodoma.
Kuna kitu kinakwenda kufanyika. Mama anakwenda kuwasalimia sasa, wanaweka kwenye nani speaker. Ilikuwa aje akaniambia mimi nije nimwakilishe. Bwana asifiwe. Ni mwakilishi mwema kwake. Nikitoka
Halo.
itikieni halo.
Halo.
Tunakusikia mama, ongea na mkutano mkuu anakusikia.
Halo, Bwana asifiwe. Sema kujiwe. Bwana sema. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ni mwema, amenilinda, amenitunza mpaka leo niko mzima. Bwana apewe sifa. Nimeshindwa kufika huko maana miguu yangu imevimba, nina homa, kwa hiyo mnisamehe tu tuongee kwenye simu. Mungu awatie nguvu, Mungu awabariki, Mungu awatangulie. Tumtii Mungu kuliko mwanadamu. Jina la Bwana litukuzwe. Nashukuru kwa sababu mnaendelea kuwa na umoja huo huo Bwana Yesu aliyotuachia wakati anapaa kwenda mbinguni, alisema tunaachia upendo, muungane umoja, ndio mtamshinda shetani. Mungu awabariki sana. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mwe na ungano hivi, na mimi nawaombea na wakumbuka, tuko pamoja hapo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mubarikiwe watu wa Mungu. Yote mtakayozungumza Mungu ayabariki, ayatimize sawasawa na mapenzi yake. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amina.
Mama, asante, Mungu akubariki sana. Tumepokea salamu na tumepokea hizo baraka. Mungu akubariki.
Amina.
Haya, asante, tutawasiliana, tutakutumia salamu. Amina.
Haya.
Haya, asante sana. Jamani, makofi kwa mama. Haleluya.